بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وأجرى عليه الأزمان وجعل الدنيا دار عمل وامتحان وجعل الآخرة دار حساب وجزاء. نحمده ونتوب ونحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي المقصرة بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله خير زاد ليوم المعاد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها الناس عباد الله، baada ya kumshukuru Allah azza wa jal na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inaihusia nafsi yangu mwanzo kama ambavyo inanipasa kuzihusia nafsi zenu enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, qif ma'a nafsika waqfata sidqin, simama pamoja na nafsi yako kisimamo cha ukweli kabisa. Wasalha su'alan la yanbaghi an tahruba minhu, na siku zote jitahidi kuiuliza nafsi yako swali hili na swali hili usilikimbie. Madha qaddamta li akhiratika, nini umetanguliza kwa ajili ya akhira yako? Hasib nafsaka, ihesabu nafsi yako, ndiyo maudhui ya khutuba ya leo. Kabla an taatia saa, kabla haijafika muda, la tastati'u fiha an tusliha ma afsadta, kabla haijafika muda ambao hutoweza kabisa kutengeneza kile ulichoharibu. Hasib nafsak, hesabu nafsi yako sasa. Kabla an yutwa kitaba amalik, kabla kitabu cha amali yako hakijafungwa na hakijapeperushwa kwenda juu. Hasib nafsaka ya abdallah, ihesabu nafsi yako ewe mja wa Allah. Kabla an taqifa baina yaday Allahi azza wa jal, kabla hujasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, anta tuhasib nafsaka ala malika, kila siku unahesabu mali yako. Watuhasibuha ala tijaratika, na unahesabu biashara yako. Watuhasibuha ala ribhika wa khasaratika, unahesabu siku zote faida umeipataje na hasara umeipataje. Fahal hasabta nafsaka ala dinika, je, umeshakaa hata siku moja kuhesabu nafsi yako juu ya dini yako? Hal hasabta nafsaka ala salatika, je, umeihesabu nafsi yako juu ya swala unazoziswali? Hal hasabta nafsaka ala umrika, je, umehesabu nafsi yako juu ya umri wako umebaki kiasi gani na nini umefanya?
Hal hasabta nafsaka ala dhunubika, je, umehesabu nafsi yako ni madhambi kiasi gani ulionayo? Hal hasabta nafsaka ala alayami allati madat wa lan taud, je, umehesabu nafsi yako juu ya masiku ambayo yameshapita na hayatorudi? Ibadallah, enyi waja wa Allah, innal umra sari'ul mururi, hakika umri unakwenda kwa kasi ya hali ya juu. Amsun madha wa lan yaud, jana imeshapita na haitorudi. Wa yaumuna hadha sayamdhi, hata leo pia itapita. Wa ghadan la nadri, na kesho wallahi hatujui. Anakunu min ahlihi, je, tutakwepo siku hiyo ya kesho? Am nakuna fi quburina, ama tutakuwa tayari tumeshapelekwa kwenye makaburi yetu. Falaqilu, mwenye akili, man arafa qimata umri, ni yule anayejua thamani ya umri wake. Wasaidu, na yule aliyofanikiwa, man hasaba nafsahu qabla fawati alawan, ni yule anayehesabu nafsi yake kabla muda wake haujakwenda. Hasib nafsaka ala salatika ya Abdallah, hesabu nafsi yako juu ya swala ulizoziswali. Hal tusalli salawati fi awqatiha, je, unaziswali sala zako kwa wakati wake? Hal tuhafidh ala salati alfajri, je, unaiswali swala ya alfajiri kwa wakati wake? Hal yakhsha qalbaka wa anta waqifun baina yaday Allah, je, una moyo wako unanyenyekea sawa sawa pale unaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Am anna aljasada fi sala wal qalbi fi dunya, ama ukisimama kwenye swala mwili uko kwenye swala lakini moyo wako uko duniani. Ayuha nnasu ibadallah, hasib nafsaka ala kitabillah, ebu ichunguze nafsi yako juu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mata kana akhiru ahdika bilquran, ni lini mara ya mwisho umeisoma Quran? Kam min alwaqti tu'ti lihatifika, ni mara ngapi unatenga muda kwa ajili ya simu yako? Wa kam min alwaqti tu'ti likitabi rabbika, na ni mara ngapi unatenga muda kwa ajili ya kitabu cha Allah? Kam min alakhbari taqra, ni habari ngapi unazifuatilia unazisoma? Wa kam min alayati tatadabbar, na ni aya ngapi za kwenye Qur'ani unazizingatia? Hasib nafsaka, anza kuichunguza nafsi yako hujachelewa. Fa innal qalba alladhi yabta'idu anil Qur'an yaqsu, hakika moyo unaokuwa mbali na Qur'ani, moyo huo unakuwa umenyauka. Wal qalbu alladhi ya'muru bi kalami llahi yahya wa yatma'innu, na moyo ambao unaosoma Qur'ani, moyo huo ni sawa sawa na mmea unaomwagiliwa maji, siku zote utakuwa hai na utapendeza. Ayuhal mu'minun, enyi waja wa Allah azza wa jal, hasib nafsaka ala lisanika, nenda kwenye kipengele cha ulimi, hesabu, chunguza ulimi wako haraka sana. Kam min kalimatin qultaha wa adhaita biha insanan, ni mara ngapi umesema neno kwa ulimi wako, neno ambalo limewaudhi watu wengine. Kam min ghibatin waqa'ta fiha, mara ngapi umesengenya kwa ulimi wako. Kam min namimatin naqaltaha, ni mara ngapi umetembea na umbea na uvumi kusambaza habari. Kam min khabarin nashartahu duna an tatathabbata fiha, mara ngapi imekujia habari na wewe umeisambaza bila kuifanyia tahqiqi. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakika hakuna neno linalotoka kwenye elimu wako isipokuwa linadhibitiwa, linarekodiwa, linawekwa kwenye kumbukumbu na raqibu na atid. Fala tadhunna anna alkalimata tadhhab, usije ukadhani kwamba neno lako limepotea hivi hivi. Wala tadhunna anna risalata allati arsaltaha qad intahat, usije ukadhani message ulioandika kwenye simu yako ile message umeidelete, usidhani kwa Allah imekuwa deleted. Usidhani kwamba message ulioandika umedelete for all, umedelete kwa watu wote. Usidhani ulivyodelete ile message na kwa Allah subhanahu wa ta'ala imedeletiwa. Ndugu.
Ndugu zangu katika imani, ikiwa unaweza kufuta meseji kwenye simu yako tena kula yaumin, pindi ambapo unamaliza salata al-isha, unahakikisha unakaa na simu yako unaipekua, ni meseji gani mbaya haipasi kuingia nayo nyumbani kwangu, unazidiliti meseji zote. Naam, taib, hilo ni jambo zuri, ni jambo la kupendeza, ni jambo la adabu, ni jambo kwamba wewe unajitambua, usije ukavuruga ndoa yako, usije ukavuruga familia yako kwa kuingia na messages ambazo uliweza kuchati mchana kutwa na watu ambao hawakulaiki kuchati nao, lakini jioni ikifika akili inarudi, jioni ikifika unakaa aware kwamba hizi messages zitanifuta baada ya salatul isha, tena unazifuta, unahakikisha zimeingia kabisa huko, hata kwenye Google huko umezifuta. Ndugu yangu Muislam, ni juhudi nzuri hiyo, umeifuta message hiyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuokoa maisha yako na nafsi yako. Ama umekumbuka tu kuficha message kwa ajili mke wako asione, ama umekumbuka tu kufuta message kwa ajili mke wako asikukarakashe. Ikiwa umeweza kufuta ujumbe kwenye simu yako ili ndoa yako iwe salama, futa message yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala haitaki kuiona katika maisha yako. Ndugu yangu katika imani, wala tadhunnu anna ma katabtahu fi hatifika la yuhsabu alaik, usije ukadhani ulichoandika kwenye simu yako kwamba hakitohesabiwa, kitahesabiwa siku ya Kiyama. Kulluhu maktubun, vyote hivyo vimeandikwa. Fahasib nafsaka qabla an tatakallam, anza kuichunguza nafsi yako kabla hujaongea. Wasal, uliza haraka, hal hadha alkalamu yurdhi llah, je, maneno haya kabla sijayazungumza yanamridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hal fihi khairun, je, maneno haya yana khairi, yatajenga? Hal arda an alqa Allah wa huwa fi sahifati a'mali, je, ninaridhia maneno haya siku ninapokutana na Mola wangu na maneno hayo yapo kwenye daftari langu? Hapana. Ibadallah, hasib nafsaka ala basarika, twendeni kwenye macho. Hifadhi nafsi yako juu ya macho yako, chunguza macho yako. Ila madha tandhur, unatazama nini? Wa madha tushahid, unashuhudia nini katika mambo yako? Katika internet unashuhudia nini? Katika television unashuhudia nini? Wa madha taftahu fi hatifika wa anta wahdaka, wakati uko chemba peke yako, ni kitu gani unachofungua kwenye simu yako? Qad yaghibu anka nnas, watu wanaweza wakawa mbali na wewe, walakin Allah la yaghibu ank, lakini Allah hawezi akawa mbali na wewe. Waqad tughlaq babu ghurfatika, wallahi unaweza ukaingia ndani ukafunga mlango wa chumba chako ukaanza kuperuzi kwenye simu yako mambo ya muharramat. Walakin la tastati'u an takhtabi min rabbika, lakini ujumbe ni kwamba huwezi kujitenga na ukakaa mbali na Mola wako. Faqul li nafsika, sema kuiambia nafsi yako, in kana nnasu la yarawni, ikiwa watu hawanioni, fa inna Allaha yarani, hakika Allah azza wa jalla ananiona. Ayuha nnasu ibadallah, wahasib nafsaka ala malika, hesabu nafsi yako juu ya mali yako, hakiki mali yako. Min aina iktasabta, naam taib, unachuma lakini unachuma vipi? Wa fima anfaqta, taib, unatumia lakini unatumia vipi? Hal fi malika haramun, je, ndani ya mali yako pana haramu yoyote? Hal dhalamta ahadan, je, ulishawahi kumdhulumu mtu yoyote kwenye mali yako? Hal alayka dainun wa anta qadirun ala adaiha fatumatil, je, unalo deni unadaiwa halafu unachelewesha kulipa hilo deni hali ya kuwa uwezo unao? Hasib nafsaka alyawm, hesabu nafsi yako leo, kabla an yatiya yawmun la dinara wala dirhama, kabla haijafika siku ambayo dinar haitofanya kazi wala dirham haitofanya kazi. Wa innamal hisabu wasayiat, hakika kitakachokufaa ni matendo yako mema uliyoyafanya, na ambacho kitakuokoa ni yale mabaya ambayo haujayafanya. Ayuha almuslimun, enyi waja wa Allah, hasib nafsaka ala huquqi nnas, iangalie nafsi yako juu ya haki za watu. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat, fattaibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wahdahu.
Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ya Abdallah, hasib nafsaka ala huquqi nnas, iangalie nafsi yako juu ya haki za watu. Hal aqaqta walidaik, je, umewaudhi wazazi wako wawili, umewakata? Hal qata'ta rahimaka, je, umekata udugu na ndugu zako, husalimiani na kaka, mjomba, shangazi, bali umewaambia kabisa tusijuane kwa chochote, kufeni na umaskini wenu. Hal khasamta akhan laka sanawatin min ajli amrin min umuri dunya, je, umeshagombana na ndugu yako kwa ajili ya mambo ya dunia na leo hamsalimiani, imepita miaka mingi? Hal fi qalbika hiqdun ala ahadin, je, katika moyo wako pana chuki juu ya watu wengine? Hal tanamu wa anta tahmil fi qalbika aladawata walbaghdha, je, mpaka unalala unapanda kitandani bado tu moyo wako una chuki na baadhi ya watu na maudhi? Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, aslih ma bainaka wa baina nnas, tengeneza yaliyomo baina yako na baina ya watu. Anza kujenga urafiki, tengeneza udugu, rudisha mahusiano na wazazi wako. Kabla an yati almaut, kabla haijaja kinachoitwa kifo. Falmautu la yastadhin, kifo hakipigi hodi. Wala yantadhiru hatta tuslih khilafatika, wala kifo hakisubiri eti siku moja ikusubiri mpaka utakapopatana na ndugu zako. Kam min insanin, ni wangapi katika watu, kharaja min baitihi walam yaud, alitoka nyumbani hakurejea tena. Wa kam min insanin nama, ni watu wangapi walilala, walam yastayqidh, hakuweza tena kuamka asubuhi. Wa kam min insan kana yukhattitu lighadin, alikuwa akipanga mipango yake ya kesho. Wangapi wamepanga mipango yao ya kesho, ya wiki, ya mwezi ujao. Fajaahu almautu qabla ghadin, kifo kikaja kabla hata kesho haijafika. Walipanga mipango mizuri. Fala taqul, ndugu yangu Muislamu, usiseme saatubu ghadan, kesho nitatubia, usiseme hivyo. Wala taqul, na wala usije ukasema saastaqimu indama akbar, nitakuwa mtu mwema pale nitakapokuwa mtu mzima. Sasa hivi ngoja niponde kwanza starehe. Kijana, usiseme hivyo. Wala taqul, wala usije ukasema saaruddu alhuquqa fi waqtin akhar, nitazirudisha hizi haki kwa watu kwa muda mwingine nitakaotaka mimi. Faman yadhmanu laka alghad, ni nani anakupa dhamana ya wewe kufika kesho? Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi ya mtu yoyote haijui kesho itakuwaje. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala hakuna anayejua nafsi yoyote wapi itafia. Ibadallah, ndugu zangu katika imani, muhasabatu nafsi la ta'ni al-yas, kuikagua nafsi yako haina maana kwamba wewe sasa unajichuria kifo kwamba mimi nimekaribia kufa. Bal ta'ni al-islah, kuichunguza nafsi yako kuna maanisha kwamba ni kuitengeneza nafsi vizuri. Ta'ni an ta'rifa khata'uka fatuslihu, ni kutambua makosa yako ili upate kuyarekebisha. Wa an ta'rifa dhanbaka fatatuba minhu, kuichunguza nafsi ni kuyajua madhambi yako ili upate muda wa kutubia. Wa an ta'rifa taksirika, na kuifahamu mapungufu yako, fatastadrikahu, ili uweze kuyarekebisha. Famahama kathurat dhunubuka, vyovyote yatakavyokuwa mengi madhambi yako, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, la ya taias, usikate tamaa. Wa mahama tala bu'duka anillah, na vyovyote utakavyokuwa mbali na Allah, irji ilayhi, rejea kwake. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sema Muhammad kuambia, ya ibadi, enyi waja, Alladhina asrafu ala anfusikum, wale ambao mmezikatia tamaa nafsi zenu, mko mbali, mmefanya madhambi ya kutosha, msizikatie nafsi zenu tamaa. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah amejinadi kwamba yeye anasamehe msamaha kwa watu wote na dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye anasamehe na mwenye huruma. Faya man qassarta, ewe ambaye umepunguza matendo mema, aslih, tengeneza sasa hivi muda unao. Wa ya man adhnabta, ewe ambaye madhambi yako ukiyatazama huna namna, tub, rejea kwa Allah, msamaha upo. Wa ya man dhalamta, ewe uliodhulumu nafsi na mali za watu, rudda almadhlama, rudisha sasa dhulma uliokuwa umedhulumu, muda bado unao. Wa ya man dhayata min umrika sinin, ewe ambaye ume waste time katika mambo mengi katika umri wako, aslih ma baqiya, umri wako uliobaki tengeneza sasa. Fa innal ibrata bihusni alkhatima, hakika mazingatio Allah anaangalia mwisho umemalizaje na haangalii mwanzo umeanzaje. Ayuha nnasu ibadallah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innamal aqilu, hakika mwenye akili, man ya'rifu uyuba nafsihi washtaghala biislahiha, ni yule ambaye anapekua aibu za nafsi yake mwenyewe ili aweze kuzitengeneza. Fala tashtaghil bi fulani wa fulan, muda wa kushughulika na fulani na fulani umeutoa wapi, na wakati nafsi yako hujaiweza? Wala taqul fulanun muqassir, usije ukakaa kwenye genge la kahawa, kwenye genge la alqasus, kwenye genge la karata, kwenye genge la zumna, ukaanza kusema fulani ana mapungufu, fulani ana mapungufu. Hapana, usiseme hivyo. Wa fulanun mudhnib, fulani ana madhambi sana, fulani mzinifu sana, fulani ni mwizi sana, wa fulanun kadha wa kadha wa kadha. Ibda binafsika, anza na nafsi yako kwanza kuiambia. Hasib nafsaka ala faraidhillah, hesabu nafsi yako katika faradhi za Allah. Hasib nafsaka ala ma harrama Allah, yale aliyoharamisha Allah mangapi umeyafanya. Hasib nafsaka ala qalbika, moyo wako mara ngapi umependa kisichopendwa. Hasib nafsaka ala awqatika, rekebisha muda wako, tengeneza mambo yako. Waj'al laka fi kulli lailatin wiqifatan ala nafsika, tenga muda kila siku uweze kuikagua nafsi yako. Wasalha, iulize nafsi yako, madha fa'altu al-yawm, leo nimefanya nini? Malhasanatu allati qaddamtuha, ni jema gani leo nimemtanguliza? Madhambu alladhi waqa'tu fi, ni dhambi gani leo nimeifanya? Man dhalamtu, ni nani leo nimemdhulumu? Man adhaitu, ni nani leo nimemudhi? Ikague nafsi yako daily kabla hujapanda kitandani. Ndugu zangu katika imani, unapata wapi muda wa kuweza kudiskasi ya watu hali ya kuwa wewe mwenyewe ya kwako huyawezi? Sayati yauman yughlaqu fihi babul amal, itafika siku mlango wa amali utafungwa. Wa sayati yauman la tastati'u fihi, hutoweza tena siku hiyo ikifika, an tudhifa hasanatan wahidatan ila sahifatika, kuongeza jema moja katika kurasa ya mema yako. Muda unao sasa, fanya. Nafasi unayo, fanya sasa. Fama dumta hayyan, midhali bado upo hai. Falfursatu amamaka, opportunity bado iko mbele yako, fanya. Babu taubatu maftuh, mlango wa toba uko wazi. Babu salatu maftuh, mlango wa swala uko wazi. Babu sadaqatu maftuh, mlango wa sadaka uko wazi. Babu alquranu maftuh, mlango wa Qurani uko wazi. Babu birrul walidaini maftuh, mlango wa kuwafanyia wema wazazi wawili bado uko wazi, wakiwa hai hawa wazazi ama wakiwa wamekufa hawa wazazi, wafanyie wema, mlango bado uko wazi. Fala tuajil, usicheleweshe kufanya wema. Ndugu zangu katika imani, hasib nafsaka qabla an tuhasab, wazinu a'malakum qabla an tuzanu. Maneno ya Umar ibn al-Khattab hayo, anasema ifanyie auditing nafsi yako kabla haijafanyiwa auditing. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا، وقلبا خاشعا، وبدنا على البلاء صابرا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واسألوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
Suleiman Ali. Hotuba imeelezea kuhusiana na kuhesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Kama hotuba alivyotumia ile aya akasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah walitanzuru nafsi ma qaddamat lighad, enyi mlimwamini Allah muogopeni Allah na muangalie mmetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kesho inayozungumziwa hapa ni akhira. Je, umetanguliza nini kwa ajili ya akhira? Kwa hiyo ndio maana akasema tuhesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa, maana yake tuangalie tumetanguliza nini kwa ajili ya kesho akhira. Kwa hiyo kwa kukumbusha tu ama kuongezea, natakiwa tujiandae kwa ajili ya akhira, kwa sababu akhira ni sehemu nzito sana na inayoangaliwa kule ni matendo. Lazima mtu afanye matendo mema ili amsaidie kwa ajili ya akhira kwake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, yatba'ul mauti thalatha, mauti hufuatwa na mambo matatu. Sawa, akasema mambo matatu hayo hufuatwa na watu wake, mali yake na matendo yake. Akasema wayarji ithna, na anarejea mambo mawili. Jambo la kwanza akaelezea linalorejea ni mali yake na watu wake. Wayabqa wahida, na linabaki moja. Akasema a'mal, ni matendo. Kwa hiyo matendo ndio atakusaidia wewe akhira, hakuna kingine kitakachokusaidia wewe, hakuna mali wala hakuna chochote. Ndio maana Allah akasema fa amma man utiya kitabahu bishimali, yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, fayakulu, asema ya laitani lam uta kitabia, lau nisingepewa kitabu changu, kwa sababu anajua kabisa hapa nishaangamia, kutokana yeye hajajiandaa vizuri huku duniani kabla kufika akhira. Akasema ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia, wala nisingejua hesabu yangu. Sasa ma aghna anni malia, mali yangu haikunisaidia chochote. Kwa hiyo mali haiwezi kukusaidia akhira, isipokuwa ukiitumia vizuri mali katika maisha ya dunia itakusaidia kesho akhira. Ndugu zangu, sasa tujitahidi kutoa sadaka, sawa, na kusaidia wanyonge ni katika matendo mema. Inshallah.
Subhanahu wa Ta'ala, tumesikiza hotuba vizuri. Kwa majina mimi naitwa Nurdin Juma Msangi. Hotuba ya leo kwa kweli imegusa kila nyanja. Kubwa zaidi kwamba Sheikh ameongelea kuhusu kuhesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Miongoni mwa vitu ndo kama hivyo duniani tu, mambo mazuri yafanya hapa duniani kabla ya kufa kwetu, na vile vile yale mambo ya ambayo tumeamrishwa tuyafanye kabla hatujaondoka, na ambayo tumeyakatazwa tuyaache kabla hatujaondoka. Kwamba kubwa zaidi hapa ambayo imekita katika hotuba hii kwamba namna gani sisi tuyafanye mambo hapa duniani kabla ya kufa kwetu.
Hotuba ya Sheikh ilikuwa ni hotuba nzuri, ni hotuba ambayo inatakiwa tuizingatie na tuifanyie kazi, kwa sababu binadamu tumejisahau sana katika masuala mazima ya kidunia. Maisha leo imefika mahala binadamu anasahau kwamba yeye alikuja duniani hapa kwa sababu gani. Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameeleza katika Qur'ani kwamba ametuma sisi na majini, lengo ni kufanya ibada. Lakini yote na yote kwamba tusijisahau tukatafuta sana dunia tukajiachia hali ya kuwa tukaacha kwamba sisi ipo siku tutakuwa tupo katika hii dunia. Hilo ndio jambo ambalo la msingi ambalo najitokea tuzingatie hotuba ya Sheikh. Naam. Mimi na kwa jina naitwa Ustaz Miqdari Muhammad Juma Mkakilwa. Haya ndio majina yangu sana. Asante, shukrani.